69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Shabiki wa kwanza Taifa Stars.
Ya, ni kweli kwamba mzalendo wa kwanza wa timu ya taifa ya Tanzania, na ndio maana leo siko katika mudi ambayo naozoea kama Kisugu kuwepo, kwa sababu kuna namna ambavyo jana tumepoteza dhidi ya Morocco. Nilichokuwa nafikiria, imani yangu ilijengeka kwamba tutakwenda kufanya vizuri zaidi ya Morocco. Nilizungumza nanyi waandishi wa habari mapema, nilizungumza kuambia Watanzania kwa namna ambavyo imani yangu ilikuwepo juu ya timu ya taifa, tutakwenda kupambana, tutawatoa mwenyeji Morocco. Lakini otherwise vijana wamepambana, pitch imekwenda kuamua. Kuna muda mwingine bahati nayo inakuwa nafasi kwenye football. Mimi naamini jana kwamba Morocco alikuwa na bahati, ndio bahati imewabeba, imewapeleka robo finale klabu bingwa ya AFCON. Kwa kikubwa lazima niseme leo watu wameamka na mitazamo tofauti sana. Wako watu wanasema wanaipongeza timu ya taifa kwa sababu imekwenda kupambana na moja katika taifa bora katika bara la Afrika kwa michezo, kwa maana ya Morocco, kwa kufungwa goli moja. Wengine nafika mahala wanasema kwamba wao wameridhika kwa sababu namna ambavyo wa Morocco walivyofika. Mimi niseme sikuridhika. Sikuridhika. Nilichokuwa nafikiria kuna namna ambavyo timu yetu inakwenda robo finali ya taifa. Lakini otherwise this is football. Ni matokeo ya mpira.
Kisugu, hayo ndiyo matokeo ya mpira, lakini timu yako pendwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo inashuka uwanjani kucheza mchezo mwingine baada ule wa kwanza kushinda kwa bao moja. Huu unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Ya, unakuwa kwenda kucheza mchezo na kwenda kwa mchezo mgumu na mchezo wenye ushindani mkubwa. Unajua siku zote unapokwenda kucheza timu kubwa, ukaenda kucheza na timu ndogo, lazima amini kwamba ushindani unakuwa mkubwa. Kwa sababu leo timu ya Fuoni, nafikiri Fuoni kitu kama hivi, kama nitakuwa niko sawa sawa, wanapokwenda kucheza na Simba Sports, wanaamini kwamba Simba ni kubwa. Wanaamini kwamba Simba ina wachezaji wakubwa. Na kuna muda wanatamani na wao wachezaji wafike pale ambapo wachezaji wa Simba walikofika. Watafikaje? Maana yake ili kufika, waonyeshe ushindani wa hali ya juu, waonyeshe upambanaji wao, waweze kuwatamanisha timu nyingine ili na wao waweze kufika pale ambako walikofika. Lakini seme nia na dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha kwamba kila mashindano tunafanya vizuri. Waswahili wanasema kunguru akikosa kifaranga basi hata majani anafanyaje? Anabeba. Mbele yetu sasa hivi tuna ligi ya NBC. Mbele yetu tuna michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mbele yetu hivi sasa tuna mashindano ya nini? Ya Mapinduzi Cup. Kwa heshima kubwa ya Mapinduzi ukichukua pia unakuwa na heshima kubwa kwenye football. Kwa hiyo mwalimu Steven Barker anajua namna ambavyo unapokwenda kufundisha klabu kubwa na unapoingia katika mashindano yote, cha kwanza kuhakikisha kwamba unakwenda kuchukua tournament ambayo ilikuwa mbele. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa na ushindani mkubwa, lakini kama Simba Sports tuna dhamira yetu kuona namna ambavyo tunakuwa mabingwa mashindano ya Mapinduzi. Tabaki kwenye dua na sala kuwaombea wachezaji wetu. Mimi na imani inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mpira.
Jeuli hiyo ya kutamba na kutembea kifua mbele, Kisugu, unaitolea wapi kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi wakati michuano kila timu ambayo inashiriki kwa hivi sasa inaonekana kulihitaji kombe? Tumeona siku ya jana Young Africans waliweza kucheza mchezo unatamatika, mpira mkubwa, mabao matatu.
Moja, kabla hujaangalia performance na uwezo mkubwa wa Simba, lakini hili ukiwa mwana Simba au mwana timu yoyote, cha kwanza lazima utengeneze imani na timu yako. Binafsi nina imani, na ndio maana nikasema tunakwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Tunaziheshimu timu zote zinazokwenda kushiriki kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini hatuziogopi. Safari nzuri ni ile ambayo inaonekana toka mapema. Safari hii ya 26, kila ukiangalia Simba unaona kwamba tuna safari nzuri. Kwa hiyo maana ya kusema tunachukua ubingwa kwa sababu tunaamini kwamba tuko vizuri na tuko sawa sawa. Leo kila mmoja anajua Simba tuna technical bench jipya ili liweze kutengeneza imani zaidi kwa mashabiki wa Simba. Maana yake lazima technical bench wafanye kazi nzuri zaidi. Tuna imani nao, lakini ukiona kwamba tunakwenda kuchukua mataji, maana yake tunatengeneza imani zaidi.
Kisugu, dirisha dogo la usajili tunaelekea mwezi Januari huu bado halijafunguliwa, tayari lishafunguliwa. Kuna baadhi ya nyota mbalimbali kwa Young Africans tumeona wametambulishwa, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa tetesi bado zinazungumzwa. Kuna wachezaji ambao walipita ndani ya mafanikio ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia wakina Henock Inonga, Luis Jose Miquissone, lakini pia Clatous Chota Chama. Kwa hivi sasa majina yao yanahusishwa sana kurejea ndani ya Msimbazi. Hili unaliona likifanikiwa kwa namna gani, na endapo likifanikiwa unaona timu yenu ikirejea katika ubora ule ambao wachezaji hao walishawahi kuonyesha ndani ya timu yenu?
Kwanza niseme mchezaji kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine kurudi kwenye timu aliyotoka sio dhambi.
Sio dhambi kweli.
Aliwahi kufanya Juma Kaseja, alitoka Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans akarudi Simba Sports. Alifanya Bernard Morrison, alitoka Yanga akarudi Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans. Kwanza nitoe dhana ya watu ambao kufikiria mchezaji kutoka kwenye timu kurudi ni dhambi. Cristiano Ronaldo na ustaa wake alifanya, alitoka Manchester United akaenda Real Madrid na akarudi Manchester United akaendelea na maisha mengine. Lakini leo kama ulivyosema Mwanaisha, stories zimekuwa nyingi. Kitu ambacho mimi ninachojua cha kwanza, sio dhambi kuhusisha timu kubwa na wachezaji wakubwa. Na leo hii ukitaka kwenda mjini kujionea vijana, lazima uhusishe na jambo lote la Simba Sports. Lakini niwaambie watazamaji wa 69, mpango huo Simba haupo. Mpango huo Simba haupo. Kilichotokea hapa kati ambacho watu wengi hawakijui ni propaganda ambazo zinazotengenezwa na wapinzani wetu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans, baada ya kuharibu usajili wao wakaenda kutengeneza propaganda kuharibu ya kwao yasijulikane. Leo watu wameferi Musa Conte,
Kwenda kwa mkopo.
watu wameferi Dumbia.
Tolewa kwa mkopo.
Ni story mjini. Kwa nini zinaanzishwa story za Chama, tusizungumze story hizi za wachezaji ambao wamefanyaje? Wameferi. Kwa hiyo akili inayotumika, wanataka kulazimisha akili ndogo kwenda kutawala akili kubwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ninavyojua, baada ya kusikia hizi taarifa nikaenda kwenye vyanzo vyangu ambavyo sina mashaka nao, hakuna mpango huo ndani ya Simba.
Clatous Chama hana nafasi.
Hakuna mpango huo. Sio hakuna nafasi, nimesema hakuna mpango.
Si hana nafasi ndani ya Simba.
Hakuna mpango huo, haupo. Haupo. Haupo.
Haupo.
Yes.
Endapo ikitokea itakuwaje? Melamba dume.
Ikitokea, Biblia imenifundisha kuwaheshimu viongozi wenye mamlaka, madaraka waliokuwa wapi? Madarakani. Wao kama umefanya hayo maamuzi, mimi naamini sifa ya baba haipotei, kwa sababu tu alikuwa mzima, pikipiki kampitia, akapata ulemavu wa miguu, basi sifa ya baba ikaondoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitaendelea kuisupport Simba, nitaendelea kumsupport kiongozi wa Simba na nitaendelea kumsupport mchezaji wa Simba.
Lakini moyoni una maumivu.
Nasema nitaendelea kusupport Simba, nitaendelea kusupport wachezaji wa Simba na nitaendelea kusupport management ya Simba.
Chama robo finali mnyama.
Yes, this is football.
Kisugu anachekelea namna hii.
Kabla Kisugu hajachekelea, kwa nini usiseme anachekelea Godi Yanga kwa Musa Conte kuondoka? Nyinyi ndio mlisema 69 mapema tu kwenye news. Midfield halijawahi kutokea, semeni. Midfield la boli mnazungumza.
Walimtaka Simba. Kisugu.
Niambie Mwanaidi.
Shukran sana.
Asante, niwashukuru sana. Na niwapongeze sana 69. Najua hamjanitendea haki, lakini sina sababu ya kusema kwa sababu siwezi kuwapangia kazi. Haiwezekani mwaka unageuka bila kunitembelea. Leo karibuni tarehe 3 tarehe 4 ndio mmeamua. Otherwise yote kwa yote, hakuna mwanadamu mkamilifu, nimewasamehe, lakini niwatakie heri ya mwaka mpya watazamaji wa 69.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.